Maisha Nisiyotarajia season ya kwanza, ikiwa hii ni sehemu ya 4. Katika sehemu iliyopita ni pale ambapo taharuki ilitanda pale hospitalini, ambapo Eliza alikuwa anamuuliza kaka yake Eric ya kwamba Maria yupi ambaye anasema ni mke wake. Eric akasema Maria huyo huyo ni mke wangu mimi. Je, nini kilichoendelea hapo hospitalini? Basi karibu katika sehemu hii ya 4. Maria ndio ni mke wangu. Eti nini? Maria ni mke wako leo hii? Ndio, Maria ni mke wangu. Kwani mlikuwa mnatakaje? Eriki alifanya hivyo, hakutaka kabisa dokta yule ajue kinachoendelea, maana alikuwa ameshamdanganya kwamba Maria ni mke wake. Aliona hawa wakina Eliza na kina Alfred watamharibia kila kitu. Dokta, naomba tufuatane ili ukanipime damu yangu kwanza. Tuachane na hawa. Ilibidi Eriki na dokta waondoke huku wakiwa wamemwacha Eliza na Alfred katika hali ya mshangao. Unajua Alfred, mpaka dakika hii yani sijaelewa chochote kile. Simuelewi kabisa kaka Eric. Ana lengo gani kwa huyu Maria? Inawezekana ameshaanza kumjali Maria kwa kitendo kilichomtokea. Akili yake imeshazinduka na kuyajua makosa yake. Kwani Eliza, si ulimsikia akiwa anasema mara najuta, sijui ningemthamini na kumjali? Yote haya ni ishara tosha kwamba Eric ameshatokea kumpenda Maria na inaonekana anajutia makosa yake. Ha? Haya ni makubwa ya dunia. Kumbe mtu unaweza kubadilika kupitia mtu mwingine. Naona kaka yangu amejifunza kutokana na makosa yake. Hebu tuachane na hayo Eliza. Tunabaki hapa ama tunaondoka? Maana huyo kaka yako hataki kutuona hapa sasa hivi. Na imeshafika saa 3 usiku saa hizi. Sikiliza Alfred, mimi siwezi kumwacha kaka yangu Elk. Wewe umesikia daktari alivyosema kwa Elk anaenda kutoa damu yake kumpatia Maria. Nataka nijue hali ya kaka yangu itakuwa inaendelea vipi. Sawa, vyovyote vile unavyotaka. Eliza na Alfred walibaki pale kusubiri majibu kutoka kwa daktari. Na baada ya muda daktari yule alikuwa anatoka, ila hakuwa na Eric. Samahani dokta, kaka yangu anaendeleaje huko ndani? Na vipi kuhusu damu yake, ameshaitoa? Ndio, kaka yako yuko wodini, anatolewa damu kwa ajili ya kumpatia yule mwanamke, maana alikuwa amepoteza damu nyingi sana, na bila Eric kupata akili ya kumweka kitambaa kichwani, basi damu ile ingemtoka nyingi sana na kumletea matatizo. Okay, sawa dokta, ila vipi hali ya huyo mwanamke? Bado hajazinduka tu? Mwanamke bado hajazinduka, ila tutamwekea damu kwanza, na baada ya muda kidogo fahamu zake zitakaporudi. Lakini kuna tatizo kidogo. Tatizo gani tena hilo dokta? Yule mwanamke anaweza akaamka na kutokukumbuka kitu chochote. Eti unasema asikumbuke chochote tena? Ina maana hata sisi atakuwa hatukumbuki? Ndiyo, ila tatizo hilo halitakuwa la maisha yake yote na kumbukumbu zake zitakuja kurudi, ila itachukua muda kidogo. Lakini kuna dawa ambazo zitamsaidia yeye kuweza kumrejeshea kumbukumbu zake. Na pia mnatakiwa mumkumbushe matukio ya nyuma yalikuwa yanatokea. Ni kama kumsaidia ili akili yake ikae sawa. Sawa dokta, tunashukuru. Ila naomba kujua yule kakaangu ulienda kumpima damu yake anafahamu jambo hili? Ndio, kaka yako anafahamu na nimeshamweleza kila kitu. Dokta yule aliondoka pale na kumwacha pale Eliza pamoja na Alfred wakiwa kwenye butwaa kubwa sana. Mbona kama mambo yanazidi kuwa mambo Alfred? Unajua kama sielewi, alafu kama naelewa. Eliza alijikuta anamsemesha Alfred ambaye alikuwa naye yupo kwenye mshangao baada ya kusikia yale maongezi kutoka kwa dokta.
Mimi mwenyewe sielewi, nahisi kama nimechanganyikiwa, ila tuzidi kumwomba Mungu ili Maria amke akiwa salama. Wakiwa wamekaa pale muda mrefu kidogo, ghafla walishangaa kumwona Eric akiwa anatoka kwenye chumba alichoenda kupima damu yake na kuitoa. Eric kakangu, uko vizuri lakini? Ndio. Ila chukua ifunguo ya gari. Nenda kaniletea maji ya kunywa. Hapo maji ya kunywa kwenye chupa, na kiu sana. Eliza alichukua ule ufunguo na kuelekea nje kama alivyoagizwa na kaka yake, huku akimwacha Eric pamoja na Alfred. Alfred, rafiki yangu, nisamehe sana kwa hili. Kiukweli nilishindwa kujizuia kutokana na hasira nilizokuwa nazo kwa Maria. Usijali Eric, yataisha tu rafiki yangu. Lakini unajua umenishangaza sana Eric. Kwa nini umemwita Maria mke wako na unajua kabisa huna mahusiano naye yeyote yale? Yaani acha tu Alfred. Mimi sikutaka yule dokta ajue kilichomkuta Maria. Alafu unajua nini? Wakati namsukuma Maria na kumsababishia kujipigiza kichwa, damu zile zilivyokuwa zikimtoka na zaidi ule ukunga aliotoa, yani kwa kweli rafiki yangu nilijikuta miguu yote inaniishia nguvu. Maana nilijua nishaua. Yaani pale pale moyo wangu ulianza kuniuma sana. Na hata nafsi yangu ilianza kunisuta kwa kitendo ambacho nilichomfanyia yule mwanamke. Yaani sijui hata nilipata ujasiri gani wa kufanya vile rafiki yangu. Sijui nilipata ujasiri gani wa kumbeba Maria. Maana Maria nilikuwa yani kama nilikuwa nimechanganyikiwa hivi. Yaani akili mpaka mwili sikuwa sawa kiukweli. Sikumtendea haki kabisa yule mwanamke bro. Sasa Eric, kama akiamka Maria na kumbukumbu zake zikiwa hazipo, alafu akawa hakumbuki kama wewe ulishawahi kumfanyia kitendo kile. Yaani unajua nini Alfred? Kiukweli najikuta sitamani kabisa Maria arudishe kumbukumbu zake. Maana sitaki aje kunichukia. Mimi tayari nimeshajihakikishia kwamba Maria nitakuwa naye pamoja. Kama atakuwa nikumbuke, yani kwangu ndo naona itakuwa mambo fresh kabisa. Sitaki kabisa aje nichukie kwa namna nilivyomfanyia. Unajua Eric, wewe unajitafutia matatizo bure. Hivi kama siku moja akija kurudisha kumbukumbu zake na kama tayari akatokea kukupenda bila kujua ya kwamba wewe ndiye adui yake nambari moja, mimi naona atazidi kukuchukia zaidi bro. Mimi sitaki kabisa aje anichukie Alfred. Kiukweli nitaumia sana kaka. Akija kunichukia, naomba Mungu yani kumbukumbu zisirudi bro. Yaani awe ameshaondoa kabisa chuki zake juu yangu. Poa, lakini mimi yangu yatakuwa macho tu. Wakati mazungumzo ya Eric na Alfred yakiendelea, Eliza naye ndo akawa anarudi kutoka nje. Jamani, nisameheni sana kwa kuchelewa. Nilikuwa naongea na mama. Kiukweli nilipomweleza kilichokuwa kinaendelea amesikitika sana. Kwani mama anamfahamu Maria kumbe? Ya, ndio, mama anamfahamu Maria. Na ndo alikuwa mstari wa mbele sana kunihisi nisiwe mkali kwa Maria. Ila mimi mama sikumsikiliza. Sawa, ila mama amesema kuwa kesho atafika hospitalini kujua hali yake. Sisi tunaondoka kaka Eric. Sasa vipi? Na wewe si tunaondoka? Mimi siendi kokote. Nitabaki hapa hapa nihakikishe usalama wa Maria. Kweli kaka Eric? Ile ajali imekuzindua akili yako. Haya, si tunaenda. Kesho tutakuja kumuona, nijue hali yake. Sawa. Ila naomba ukija uje na nguo zangu za nibadilishe hapa hospitalini. Pia usisahau kuja na chakula kwa ajili ya mgonjwa. Eliza na Alfred waliondoka hospitalini hapo. Alfred, nataka unipeleke nyumbani. Naenda kulalia nyumbani. Wewe ulitaka kulala kwangu leo? Okay, haina shida. Unajua, natamani kucheka nikimwangalia kaka yangu. Kweli kabadilika Eric. Yaani hayo mapenzi anayoyaonyesha kwa Maria, yaani ni zaidi hata ya mapenzi ya Kihindi. Kweli mtu ukitaka kubadilika, kweli unaweza.
Safari ilizidi kusonga mbele, wakati kule hospitalini Eriki akiwa amekaa pale kusubiri kama Maria atarudisha fahamu zake. Mara dokta yule alimfuata Eriki pale alipokuwa. Dokta, vipi hali ya mke wangu? Mgonjwa wako tayari ameshaamka. Ameamka? Oh, asante Mungu. Lakini kama nilivyokuambia kijana kwamba mke wako hakumbuki chochote, unaweza kwenda kumuona kwa sasa. Sawa dokta. Eriki ilibidi aelekee kwenye wodi aliyokuwa amelazwa Maria kwa ajili ya kwenda kuhakikisha kama kweli alichokiongea daktari. Akiwa anaingia wakati huo Maria akiwa ameshaamka huku akiangalia kile chumba. Maria, umeamka? We ni nani? Swali lile la Maria lilimshangaza sana Eriki. Alijiuliza ina maana dokta alikuwa sahihi kwa alichomwambia. We kaka ni nani? Na mimi pia ni nani? Mbona niko hapa hospitalini? Kipi kimenikuta hadi niko hapa? Maswali yale ya mpigo yalizidi kumshangaza zaidi Eriki na kuamini kweli Maria alipoteza kumbukumbu zake, maskini ya Mungu. Usijali Maria, nitakuelekeza. Mimi naitwa Eric, ni mpenzi wako, na wewe na mimi ni wapenzi na mahusiano yetu ni muda mrefu sana. Wewe ulipata ajali ya gari ukiwa unaendeshwa na mlinzi wetu wa nyumbani. Alikuwa akikupeleka mjini mara moja. Ndio maana uko hapa na umetundikiwa dripo. Kwa hiyo mimi nilipata ajali na wewe ni mpenzi wangu, lakini mbona sina ninachokikumbuka? Sijajua kabisa mimi ni nani na yapi amenitokea. Kwani Maria, huna unachokumbuka kabisa? Ndiyo, ila nakumbuka kama ninaye mama na ninaye mdogo wangu, lakini sijui walivyo na sijui wako wapi kwa sasa. Ndipo ghafla maumivu makali yalianza kumkamata Maria. Maria, nini tena? Mbona unashika kichwa? Kichwa kinaniuma sana, yaani kama kinataka kupasuka. Eriki ilibidi amuite daktari haraka kwa ajili ya kuangalia tatizo. Maria baada ya kutibiwa vizuri, alipatiwa dawa ya usingizi kwa ajili ya kupumzisha akili yake. Eriki na dokta ilibidi watoke nje kwa ajili ya kuongea. Vipi dokta? Mbona Maria mke wangu ghafla ameanza kushika kichwa chake? Kijana, unajua ni kwa sababu ya wewe ulikuwa unajaribu kumtwisha kumbukumbu zake za zamani. Nilikueleza kwamba yule sasa hivi mke wako hakumbuki chochote kile, na anapojaribu kuvuta kumbukumbu zake basi humsababishia kuumwa kichwa chake. Kwa sasa hawezi kurudisha kumbukumbu zake na itachukua muda kidogo, ila nitakupatia dawa ambazo zitaweza kumsaidia afya yake ya akili kuweza kuimarika. Mimi nikuache, kuna kazi na malizia. Sawa dokta, ila naweza kukaa karibu naye usiku wa leo wodini kwake? Haina shida kijana, lakini tunatakiwa uwe mwangalifu. Dokta aliondoka na Eriki alielekea wodi aliyokuwa amelazwa Maria. Wakati huo Maria akiwa ameshalala usingizi mzito sana. Alichukua kiti Eriki na kusogeza karibu na kitanda cha Maria kwa ajili ya kuegesha kichwa chake. Baada ya muda Eriki naye usingizi ulimchukua. Hatimaye siku nzima ilipita na asubuhi na mapema Eriki akiwa ameshaamka wodini mule, akiwa amekaa kwenye benchi, mara Eliza pamoja na mama yake nao waliwasili hospitalini hapo kuja kuangalia afya ya mgonjwa inavyoendelea. Eriki, vipi maendeleo? Unaendeleaje? Sijambo mama, shikamoo. Marhaba. Vipi Maria naye anaendeleaje? Maria hajambo kidogo, ila kwa maelezo ya daktari ni kwamba Maria kwa sasa amepoteza kumbukumbu zake na hakumbuki chochote, ila Kwa maelezo ya daktari ni kwamba Maria kwa sasa amepoteza kumbukumbu zake. Jamani, Mungu amsaidie. Haya, tumeleta chakula hiki. Eliza mdogo wako amepika. Chako na pamoja na cha mgonjwa. Hapana mama, mimi nahisi sina njaa. Mwanangu, unajua hujala tangu jana? Kula hata kidogo. Mama, usijali kuhusu hali yangu. Mimi niko vizuri na sijisikii njaa yoyote mama. Haya, basi nguo hizi hapa, kabadilisha. Eriki alichukua zile nguo na kuelekea chooni, maana kulikuwa kuna vyoo hospitalini hapo. Eliza na mama yake wakiwa wamekaa, mara Alfred naye aliwasili hospitalini hapo. Alifika na kuwasalimia Eliza na mama yake. Eliza, Eric yuko wapi? Aliuliza Alfred baada ya kutokumwona Eric. Ameenda uani mara moja kubadilisha nguo zake. Baada ya muda kidogo Eric alirudi baada ya kubadilisha nguo zake. Alfred, umekuja saa ngapi mwanangu? Ndio nimefika sasa hivi. Haya bwana. Vipi Maria, anaendeleaje lakini? Hajambo, ila hebu tusogee pembeni kidogo Alfred, nataka tuongee mimi na wewe. Alfred na Eric ilibidi wakae mbali kidogo kwa ajili ya kuongea mambo yao. Haya. Niambie Eric. Yaani Alfred, huwezi kuamini. Maria kweli kapoteza kumbukumbu zake bro. Da. Dada wa watu. Sasa alipokuona ilikuwaje? Yaani acha tu Alfred. Cha kwanza tu Maria aliponiona akaanza kuniuliza mimi ni nani. Yaani nilijikuta na tabasamu, kwani nilifikiri atakaponiona basi ataanza kunifokea kwa nilichokuwa nimemfanyia. Yaani hakumbuki hata kidogo. Ah. Mbona hii shida sana mshikaji wangu? Ila Alfred, tatizo ni moja tu. Nilipomuuliza kuwa kuna ambacho anakumbuka, akasema kwamba anakumbuka ya kwamba alikuwa na mdogo wake na mama yake, ila hawajui walipo. Eric, mbona hii hatari sana? Sasa ulijitambulishaje kwake? Babu, nina chingine cha kujitambulisha zaidi ya kumwambia kwamba mimi ni mpenzi wake. Na nikamwambia alipata ajali ya gari alipokuwa akiendeshwa na yule mlinzi wa pale nyumbani kwetu ambaye ni Geoffrey. Mwanangu, una hatari sana. Hivi unajua kwamba ulivyomwambia yote hayo ni ya uongo na yatakuja kukukosti siku moja rafiki yangu? Hamna Alfred. Maria kama akija kunipenda hatakuja kunichukia tena, na kuahidi. Yaani hata kama akija kujua ukweli hatonichukia tena. Ndio unavyojidanganya rafiki yangu Eric. Tambua Maria kwa sasa hakumbuki chochote kile. Ila kumbukumbu zake zitakapomrejea na akakumbuka mara ya mwisho kitendo kibaya ulichomfanyia, mimi naona atakuchukia mara mbili ya mwanzo. Yaani atakuchukia zaidi ya mwanzo. Kwanza atakuchukia kwa kumdanganya, pili atakuchukia kwa kuishi na adui yake siku zote akijua ya kwamba ni mpenzi wake. Yaani ndugu yangu Eric, usije ukajitafutia matatizo kabisa. Mweleze tu ukweli wote. Hata kama hakumbuki chochote wewe mweleze, kuliko kamficha, alafu siku hizo mtakazokuwa pamoja itakuja kukukosti mwanangu, itakukosti sana. Sasa na wewe mshikaji wangu, badala ya kunitia moyo ndio kwanza unanikandamiza mwanangu Alfred. Wewe vipi mwanangu? Sikiliza Eric, mimi ni rafiki yako sana, na ndio maana haya ninayokueleza ni ukweli kabisa, na nakutakia mazuri kukueleza. Au Alfred, bado unampenda mwanangu? Bado unampenda Maria, unataka kumwacha dadangu? Mimi sijamaanisha hivyo mzee. Unajua Alfred, mimi kwa sasa sio kama na act. Si act bro. Mimi nampenda kwa dhati Maria, nampenda kutoka kwenye moyo wangu. Na sitamani kabisa aje siku moja kunichukia. Na kuhakikishia Alfred, hata kama kumbukumbu zake zitarudi, basi atanisamehe kwa sababu atakuwa ameshanipenda na atakuwa amezama kwenye penzi langu. Nitampenda vibaya mno bro. Sawa Eric, hamna shida rafiki yangu. Mimi yangu itakuwa macho kutazama hiko kitu ambacho kitakachokwenda kutokea. Naam, Basi waliongea sana wawili hao, na hatimaye muda wa kumwona Maria ulifika. Maria aliweza kuwaona wote walioenda kumwona. Japo alipoulizwa kama anawafahamu, yeye jibu lake lilikuwa ni kwamba hawafahamu kabisa. Hatimaye siku zilizidi kusonga mbele. Maria aliendelea kupata matibabu mbalimbali, na siku ilifika ya Maria kuruhusiwa kurudi nyumbani kutokana na afya yake kuwa imara zaidi. Japo kumbukumbu zake Maria bado zilikuwa hazijarudi kabisa. Maria kwa sasa alikuwa akiishi kwao kwa kina Eric. Upande wa Alfred, siku hiyo akiwa nyumbani, mara simu yake iliita na alikuwa ni mama yake Maria. Hello? Mama, shikamoo.
Marahaba Alfred. Vipi, upo na Maria? Maana nina muda sijapata kuwasiliana naye.
Usijali mama, Maria yupo vizuri na anaendelea vizuri, ila kwa sasa sipo naye hapa na nitakutaarifu kama nitakuwa naye ili uweze kuongea naye. Alfred alikata simu na hapo ilibidi amtafute Eriki akihitaji kuongea naye. Yaani Eric, acha kabisa. Mamake Maria kanitafuta na anataka kuongea na mwanae.
Unasema? Si unajua Maria amepoteza kumbukumbu zake. Sasa isije kuwa mama yake ndio sababu ya Maria kurudisha kumbukumbu zake bro. Naogopa sana Alfred. Na sitaki kumpoteza Maria kwani nampenda mno bro. Na sitaki aje kunichukia. Nisaidie kwa hili rafiki yangu. Ila kama mama yake akipiga simu, we mtie moyo na umwambie kwamba Maria yuko vizuri na anaendelea vizuri.
Ah, sawa, haina shida. Ila mwanangu na kunihuruma kitakachokuja kukutokea ujue. Ah, Alfred, achana na hizo habari. Alfred alikata simu. Wakati huo Naomi alikuwa amemfuata pale Alfred. Kaka Alfred, nilikuwa naomba niende nikamuone Maria nyumbani kwao kwa kina Eric. Naomi, hamna shida, unaweza kwenda. Naomi alielekea chumbani kwake kwa ajili ya kujiandaa na safari. Japo Naomi hakujua ya kwamba Maria alikuwa hakumbuki chochote, lakini mara simu yake ilianza kuita na alikuwa mama yake ambaye ni mama ntilie. Shikamoo mama.
Marhaba Naomi, hebu njoo nyumbani haraka.
Vipi tena mama, kuna usalama kwani huko?
Wewe njoo nyumbani, nitakuja kukueleza utakapokuja.
Naomi ilibidi ahairishe safari ya kwenda kumwona Maria kwa kina Eric. Alitoka na kuelekea nyumbani kwao. Baada ya muda kidogo, Naomi alionekana kufika nyumbani kwao. Na mama, shida nini, mbona hivyo? Yaani acha tu Naomi mwanangu. Jambo alilofanya kakako Nelson ni aibu, aibu, aibu. Yaani kakako jamani kantia aibu mimi. Kakutia aibu? Kwani kafanya nini tena? Naomi, kaka yako hivi ni wakwenda kubaka mtoto wa kidato cha pili kweli? Hey. Nini mama? Kaka amembaka mtu. Na ni nani huyo alombaka? Si yule mtoto wa Veronica, mtoto wa yule mama mchoma vitumbua pale. Yaani Nelson mwanangu hasikii, hasikii. Yaani kakako katutia aibu kabisa. Hivi mimi nitaiweka wapi sura yangu hii mwanangu eti? Nitaiweka wapi mimi? Mungu wangu. Hivi kaka kweli ndo kafikia hatua hii jamani mama? Kwani uko wapi sasa hivi? Yupo humo ndani kajifungia, hataki kutoka. Naomi ilibidi akagonge mlango wa kaka yake. Kaka. Kaka, nasema fungua mlango. Fungua nasema. Hivi kwa nini kila siku wewe ndio kufanya hivyo kaka? Upoje wewe kwani? Yaani hujisikia hata vibaya kwa unavyofanya. Kila siku wewe ndio kutia aibu familia yetu kweli? Hapa mtaani watu wanachoshwa na kero zako kaka, lakini kwa nini unakuwa mshenzi namna hiyo wewe? Hivi kweli wewe ndio wakwenda kumbaka mtoto wa kidato cha pili kweli? Ama kweli najisikia aibu hata kukuita kakaangu. Yaani baada ya kumua baba kwa pressure kwa sababu ya mambo yako, umeona haitoshi unataka kumuua na mamangu kwa pressure, si ndio? Bora utoke wa kuchome moto, ukawe majivu nijue sina kaka. Una tabia mbovu sana wewe. Naomi, maneno gani hayo kumwambia kaka yako? Tambua huyu ni kaka yako, hupaswi kumwambia hivyo. Sina kaka mama wa namna hii mimi. Nelson mule ndani aliona atoke baada ya kuona Naomi anamtukana sana.
Alifika na kumwasha kibao Naomi. Mpumbavu wewe. Ah, kaka, unanipiga mimi kwa kuuliza? Nakupiga kwa sababu hauna adabu wewe mwanamke. Hivi umesahau kwamba mimi ni nani kwako? Nakuuliza, umesahau? Sijasahau hata kidogo, lakini kwa hayo unayofanya nitasahau kabisa kama wewe ni kakaangu. Sina kaka wa namna hii hata kidogo. Unadhani uchafu wako uliofanya sijui? Ukiacha huwa kumbaka mtoto wa watu Vero. Uchafu? Uchafu gani huo kakako anafanya? Mama, hivi uliwahi kukaa na kujiuliza Maria na dada Getruda kwa sasa wako wapi? Unajua kilichofanya ondoke hapa? Kwa sababu ya huyu kaka Nelson hapa. Alikuwa akimuingilia dada Getruda kila siku bila hata ya kuridhia dada Getruda. Alikuwa akimuingilia kwa kumdhalilisha sana. Na kila alipojaribu kutaka kukwambia, kaka alikuwa anamtishia kwamba atamuua kama atasema. Cha zaidi ni kwamba dada Getruda hata kama akiwa kwenye siku zake, kaka Nelson alikuwa anamlazimisha kufanya mapenzi. Maria peke yake ndo alikuwa hajawahi kumfanyia ujinga huo. Lakini yeye kidogo tu apite naye. Na sio hivyo tu, kila mwanamke alikuja hapa kwako kufanya kazi mama, kaka Nelson alikuwa anapita naye. Maria yeye ndio aliyekuwa ameweka msimamo, ndio siku aliyeondoka na Getruda baada ya kugundua ukweli kuhusu tabia ya kaka. Sasa niambie mama, hivi kweli Nelson ndo kufanya haya ya mama? Afu nimwite kaka? Naomi, mwanangu, hivi ni kweli hayo unayosema? Kaka, mimi mwongo? Basi muulize mwenyewe kaka. Muulize huyo hapo kama mimi mwongo. Nelson, hivi anayoyaongea mdogo wako ni kweli? Hapana mama. Naomi ni mwongo sana huyo. Yaani kaka, unashindwa kabisa kukubali makosa yako? Ngoja mama, yupo ambaye atasema ukweli. Wote si mwingine. Maria atakuja kusema ukweli. Maria yuko mbali, hayuko mbali na hapa, namleta. Maria? Aliuliza Nelson kwa mshangao mkubwa baada ya kusikia jina la Maria. Ndiyo Maria, huyo ndiye atakayekuja kusema ukweli wote. Nisubiri, naenda kumleta sasa hivi. Naomi aliondoka hapo na kumfuata Maria kwa ajili ya kuleta ushahidi. Naomi alitoka na kuita bodaboda iweze kumpeleka nyumbani kwa kina Eric ambako kwa sasa Maria alikuwa anaishi. Aliona kutembea kutamchelewesha Naomi bila kujua anayemfuata kwa sasa hana anachokumbuka, maskini Mungu. Baada ya mwendo mrefu kidogo, alifika nyumbani hapo. Alimweleza bodaboda yule amsubiri, kuna mtu anaenda kumfuata. Naomi aligonga getini hapo na baada ya muda alitoka mlinzi Geoffrey. Habari yako kaka? Salama tu, nikusaidie nini dada? Nilikuwa nimekuja kumwona Maria. Wewe ni nani kwake? Mimi nilikuwa nakaa naye kule nyumbani kwao Alfred. Sawa, karibu, pita ndani. Naomi alikaribishwa ndani. Wakati huo Maria akiwa amekaa nje kwenye kivuli akipunga upepo na alikuwa peke yake. Maria, jamani wao. Naomi alifika na kumkumbatia Maria. Jamani, Maria unaendeleaje kwa sasa? Maria alibaki kumtazama Naomi huku akijiuliza hii sura niliwahi kuiona wapi. Sijambo tu dada. Unajua Maria, nimekuja hapa kwa shida moja. Nadhani unakumbuka siku ulionieleza kuhusu kakaangu Nelson, mambo aliyowafanyia wewe na Gertrude. Mambo? Mambo gani tena hayo? Hey, Maria, ina maana umesahau mapema hivyo? Kuna siku ulivyonihadithia kuhusu wewe na Gertruda kwa kaka yangu alichokuwa anawafanyia. Gertruda? Gertruda ndio nani? Mbona simjui? Maria, mbona sikuelewi? Acha masira yako Maria, mimi nipo serious ujue. Gertruda leo hii wewe umfahamu? Ndiyo dada, simfahamu. Simfahamu mi Gertruda. Na hata hivyo sijajua wewe ni nani. Maria, unajua sikuelewi. Kwani kimekukuta nini? Mimi naitwa Naomi, yule dada wa kazi wa kule nyumbani kwao Alfred. Inakuwaje umenisahau hivyo? Dadangu, labda umenifananisha. Mimi sielewi kabisa unachokiongea. Sikumbuki hata kitu kidogo. Naomi alibaki amechanganyikiwa.
Naomi alikuwa haelewi Maria ana shida gani, lakini ghafla alifika Eliza pale walipokuwa Maria na Naomi. Alijua fika Maria hajamtambua Naomi. Hey, Naomi, hebu njoo mara moja. Naomi ilibidi ainuke na kumfuata Eliza, maana alikuwa akimfahamu, alikuwa anamfahamu vizuri tu. Sikiliza, kwani Alfred hajakupa taarifa yoyote kuhusu Maria? Taarifa? Taarifa gani hiyo? Mbona mimi hajaniambia kitu? Eliza ilibidi amsimulie kila kitu kuhusu hali ya Maria kwa sasa. Mungu wangu, kumbe ndio maana nasema nikumbuki maskini Maria. Ila Mungu atamsaidia, atapona na atamrudishia kumbukumbu zake. Haya, mimi naenda. Naomi alimfuata tena Maria huku akisikitika moyoni. Basi mimi naenda Maria, nitakuja siku nyingine kukuona. Sasa mbona umekuja muda huu na unaondoka muda huu? Kaa kidogo tujuane zaidi. Usijali Maria, nitakuja siku nyingine na tutapiga story. Leo nina kazi kidogo. Naomi aliondoka nyumbani hapo. Wakati huo yule bodaboda akiwa anamsubiri, alipanda na wakaondoka kurudi makwao. Kule ndani Maria akiwa amekaa huku alikuwa anajisemea, mbona yule dada amenieleza mambo ambayo siyakumbuki? Ameniambia kwamba nilikuwa na kitruda. Kuna mambo niliwahi kumweleza yule dada kuwa kaka yake aliwahi kutufanyia vitu, na amesema jina lake anaitwa Nelson. Huyo Nelson mbona simkumbuki? Nelson gani huyo? Mbona sielewi chochote kile? Yale mawazo hakutaka kabisa kuyaacha hivi hivi. Maria yale mawazo hakutaka kuyaacha hivi hivi. Ikiwa tayari saa 4 za usiku, Maria akiwa na mawazo kichwani mwake akiwa yupo chumbani kwake, Eric naye aliingia. Na siku hizi alikuwa akilala na Eric, maana kwa sasa anajua Eric ndiye mpenzi wake. Maria, hujalala tu mpaka sasa hivi kipenzi changu? Amna, no, nilikuwa nataka kulala. Sawa. Eric, unajua kuna vitu sivielewi. Vitu gani hivyo mpenzi wangu? Kwani kuna dada wa kazi anakaa nyumbani kwa yule rafiki yako ulioniambia anaitwa Alfred? Dada wa kazi? Ndiyo. Yupo. Anaitwa nani yule dada? Niambie ukweli. Naam. Eric amebananishwa aseme ukweli. Je, unataka kuniambia kumbukumbu Maria zimemrudia? Usikose mwendelezo wa simulizi hii. Na vipi kule Naomi atakwenda kumwambia nini mama yake? Maana alimwahidi ya kwamba anakwenda kumchukua Maria aje atoe ushahidi juu ya uchafu anaofanya kaka yake Nelson. Tukutane katika mwendelezo wa simulizi hii. Naitwa Anko J_ pale Instagram.